Hongera na karibu katika mafunzo mafupi ya jinsi ya kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kunasa wateja. Ndani ya mafunzo haya utapata kujifunza njia nilizotumia kuweza kutengeneza shilingi 945,000 kwa siku kupitia mtandao wa Facebook na Instagram, na jinsi nilivyoweza kufanya hivyo bila ya kupost mara kwa mara wala kuwa na likes nyingi au followers wengi. Lakini kabla sijaanza kukuonyesha siri ya mafanikio yangu, inabidi niwe muwazi kwa kukuambia japokuwa njia nilizotumia sio ngumu, sio kwa ajili ya kila mtu. Kama una nia ya kutumia njia hizo kwa lengo la kutengeneza pesa tu na sio kwa nia safi ya kutatua matatizo ya wateja wako, basi mafunzo haya si kwa ajili yako. Kama umeamua kuangalia video hii kwa lengo la kutafuta njia ya kutajirika haraka, get rich quick, bila ya kuchapa kazi, mafunzo haya si kwa ajili yako. Kama bidhaa au huduma unazouza ni mbaya na hazipendwi na wateja wako, basi mafunzo haya vile vile si kwa ajili yako. Mafunzo haya ni kwa ajili ya wajasiriamali wenye nia safi ya kutatua matatizo ya wateja wao au kuwapatia kitu wanachotaka kupitia bidhaa au huduma wanazotoa. Kama huyo ndio wewe, basi hongera. Utajifunza mambo mazuri leo, mambo yatakayobadilisha biashara yako kwa kiasi kikubwa. Na haijalishi kama wewe unauza bidhaa zako binafsi, unatoa huduma za kitaalamu kama mahesabu, huduma za kiafya, au ni mtu wakati kama dalali, agent, unayeuza bidhaa za wengine au upo katika biashara ya network marketing. Formula utakayojifunza leo inafanya kazi kwa biashara za aina nyingi tofauti. Kama wateja wako unaowatarajia wanatumia mitandao ya Facebook na Instagram, basi formula hii nitakayoongelea katika video hii inakuhusu. Lakini kabla sijaingia kwenye mafunzo na kukuonyesha formula hii, itakuwa vizuri nikajitambulisha upate kunifahamu na upate kuelewa kwa nini unahitaji kuyapa uzito maneno yangu. Kwa jina naitwa Dr. Said Said, ni mkurugenzi wa kampuni ya Online Profits, kampuni inayosaidia wajasiriamali wa Kiafrika kupata wateja kwenye biashara zao kupitia mtandao wa internet. Mbali na kutoa huduma hizo kwa wajasiriamali, vile vile ni mwandishi wa vitabu na makala ndani na nje ya mtandao. Makala zangu zishachapwa katika magazeti na jarida kama The Guardian, The Citizen, The Daily News, Arusha Times na vile vile Men Magazine. Japokuwa kitaaluma ni daktari wa binadamu, nimekuwa mjasiriamali wa mtandao kwa zaidi ya miaka 7. Nikisema mjasiriamali wa mtandao, ninamaanisha kuwa nimekuwa nikitumia mtandao wa internet katika biashara zangu kupata zaidi ya asilimia 80 ya wateja. Yaani badala ya kuwatafuta wateja hao ana kwa ana au kuweka matangazo kwenye TV, redio au magazeti, jukwaa nililochagua kunasa wateja ni mtandao wa internet, hususan Facebook, Instagram na hasa WhatsApp. Lakini mambo hayakuwa hivyo nilivyoanza. Nilivyoanzisha kampuni yangu ya kwanza, nilikuwa nikikutana na wateja wangu watarajiwa ana kwa ana kuanza kuwapa ushauri bure. Kwa vile biashara yangu ilikuwa inajihusisha na kuwatengenezea wajasiriamali tovuti za kisasa, kabla ya kujiuza nilikuwa nikielimisha jinsi wanavyoweza kutumia tovuti zao kupata wateja. Kwa vile hakukuwa na wengine wenye kufanya kama ninavyofanya mimi, ushauri wangu ulikuwa ukipendwa sana kiasi ambacho walijenga uaminifu kwangu na wengi wao kuwa tayari kuwa wateja wangu, japokuwa sikuwa ninajulikana wala kuwa na vyeti vyenye kuthibitisha taaluma yangu ya IT. Baada ya kuendelea kutoa ushauri na wateja kuongezeka, changamoto nazo zikawa kubwa. Kwa vile kazi zilikuwa nyingi, nilishindwa kuwa na muda ya kutoa ushauri kwa wajasiriamali na wafanyakazi wangu nao hawakuweza kufanya kazi hiyo kwa ufanisi kama nilivyokuwa nikifanya mimi, jambo ambalo lilifanya mauzo mapya kupotea. Hapo ndipo nilipoamua kuzama kwenye mtandao wa internet na kutafuta njia mbadala, njia ambayo haitohitaji uwepo wangu kupata wateja. Niliamua kutumia mtandao wa Facebook kutafuta wateja kwa sababu zifuatazo. Facebook ni mtandao wenye watumiaji wengi kuliko mitandao yote, zaidi ya bilioni 1 duniani. Facebook ni mtandao wenye kuelewa sifa na mienendo za wateja wetu watarajiwa kuliko mtandao wote. Kasi ya ukuaji wa mtandao huo wa Facebook ulikuwa ni mkubwa mno, na vile vile watumiaji wa mtandao huo kutoka Tanzania walikuwa wakiongezeka kwa kasi. Na vile vile gharama za kulipia matangazo kwenye mtandao huo ni mdogo sana kulinganisha na mitandao mengine. Kiufupi, mtandao wa Facebook na Instagram ndiyo imekuwa TV, radio na gazeti jipya, na Watanzania wengi wanahamia huko. Na kama unavyofahamu, pesa nyingi hupatikana kwenye umati mkubwa wa watu. Ndiyo hapo nilipoamua kukunja ngumi na kujiandaa kupambana na fursa iliyopo mbele ya uso wangu.
Kama ilivyo ada kwa wajasiriamali wengi, nami nilitegemea kuwa nikiandika matangazo katika wall yangu, magrupu ya biashara na hata kuchati na baadhi ya watu kuwa wengi watapokea ofa zangu kwa mikono miwili na kunirushia pesa. Baada ya kuona matangazo yangu hayapokelewi vizuri, nikahisi kuwa labda maneno ninayoandika hayakuwa na mvuto. Nikabadilisha maneno, lakini wapi? Hakuna aliyechukua hatua yoyote. Nikahisi labda sio maneno bali ni picha nilizobandika ndizo zilikosa mvuto. Nikabadilisha picha. Si moja, mbili wala si tatu. Mara nyingi tu, lakini wapi? Mwisho nikaona labda watu hawalioni tangazo. Wacha nitume kwenye magrupu mengi mara nyingi kwa siku, lakini wapi? Nikahisi labda ofa zangu hazina mvuto. Nikaamua kutoa ofa ya punguzo la 50%, lakini wapi? Nikasema hapana, nikiboost tangazo kwa kulipia $50 litawafikia watu wengi na kwa uhakika kuna watu watakuwa tayari kulipia huduma ninayotoa. Lakini wapi? Kubwa lililotokea, kulikuwa na watu wachache walioulizia kuhusu hiyo ofa, na baada ya kuwapa jibu wakanitoka bomu. Hakuna aliyekuwa na nia ya kununua ninachokiuza na sikujua kwa nini. Kila mabadiliko niliyokuwa nikiyafanya niliambulia patupu. Baada ya kuhangaika zaidi ya mwaka na biashara kuwa katika hali mbaya, niliamua kuinua mikono na fikra za kukata tamaa zikaanza kunijia. Japokuwa bado niliendelea kutumia mtandao wa Facebook kwa ajili ya kuchat na kuangalia video za kuchekesha, kwa upande mwingine niliichukia kwa kiasi kikubwa. Si kwa kuwa ni mtandao mbaya, bali kwa kuwa nilikuwa ninajua kwa uhakika kuwa fursa ya kutengeneza pesa nyingi katika mtandao huo upo, lakini sikuwa nimeigundua. Ilikuwa inaniuma mno. Mfano wake ni kama kuingizwa ndani ya chumba chenye almasi ya thamani ya milioni 10, lakini kila ukitafuta almasi ile huioni. Nilikuwa ninawaka moto ndani kwa ndani kwa tafrani na hasira na kutamani kuchukua laptop yangu na kuipiga na ukuta. Hadi siku moja katika tafuta tafuta nikajikuta naangalia video kama hii unayoangalia wewe sasa hivi ya mjasiriamali mmoja aliyepata mafanikio makubwa kupitia mtandao wa Facebook. Kijana yule alikuwa ni wa Kimarekani na inasemekana kwa wakati ule alishatengeneza zaidi ya dola milioni 9 za Kimarekani kupitia mtandao wa Facebook na alikuwa akiingiza wastani wa dola 200,000 kila mwezi. Kusema la ukweli, hizo nambari ni kubwa mno na kuamini ilikuwa ni jambo gumu kwangu ukizingatia jinsi mtandao huu wa Facebook ulivyokuwa ukinitesa. Kwa vile nilikuwa sina mafanikio na mafunzo yale yalikuwa bure, nikasema wacha tu nimsikilize, huenda nikapata madini muhimu. Katika video ile alikuwa akielezea siri ya mafanikio yake na kupata wateja wengi kupitia mtandao wa Facebook. Japokuwa alizungumzia mengi, kuna jambo fulani alisema ambayo sifikiri kamwe nitakuja kuyasahau. Alisema kuwa mafanikio ya kupata wateja wengi katika mtandao wa Facebook na hata Instagram inatokana na kuelewa jambo moja tu la msingi. Na baada ya kuelewa jambo hilo, kupata wateja kupitia mtandao wa Facebook na Instagram litakuwa ni jambo rahisi. Alivyolitaja hilo jambo, sikuamini kuwa jambo dogo namna lile lingeweza kuniletea mafanikio katika mtandao wa Facebook. Lakini baada ya kuwafuatilia wajasiriamali wengine wenye mafanikio kwenye mtandao wa Facebook, nikagundua kuwa na wao walifahamu jambo hilo. Si mmoja, si wawili, wala si watatu. Wajasiriamali wote waliopata mafanikio makubwa kwenye mtandao wa Facebook na Instagram wameweza kufanya hivyo kwa kuelewa jambo hilo aliloliongelea jamaa huyo. Na ninakuhakikishia kuwa 80% au zaidi ya mafanikio yetu katika mtandao wa Facebook na Instagram yametokana na kuelewa jambo hilo moja. Na wewe ukishalifahamu jambo hilo la msingi, utakuwa ukitumia mitandao ya Facebook na Instagram tofauti na watu wengine, na kunasa wateja katika mitandao hiyo itakuwa ni jambo rahisi kama kumsukuma mlevi. Je, unataka kufahamu jambo lenyewe ni nini? Upo tayari? Jambo lenyewe ni Facebook na Instagram sio mitandao muafaka ya kuuza bidhaa au huduma unazotoa. Na kama ulishajaribu kuuza bidhaa au huduma kwenye mitandao hiyo bila mafanikio, usishangae. Mitandao hiyo haikutengenezwa kwa ajili ya kazi hiyo. Zimetengenezwa kwa ajili ya watu kusocialize, yani kujumuika. Na ndiyo maana zikaitwa social media. Kwa lugha nyepesi, watu mara nyingi huingia katika mitandao ya Facebook na Instagram wakiwa hawana jambo muhimu la kufanya. Wanaingia humo kuondoa stress, japo wengine huzidisha kwa kujumuika na wenzao kwa namna moja au nyingine. Ni kama vijiwe vya kupass time.
Sehemu ambayo unatafuta jipya lililojiri kwa marafiki zako, habari mpya au hata umbea katika ulimwengu wa wasanii. Sasa vipi unategemea mtu katika mazingira kama hayo kuacha kufuatilia skendo ya Diamond na kutoa pesa mfukoni mwake kununua bidhaa zako? Mfano wake ni kama kuenda katika sherehe ambayo watu wanasikiliza mziki na kucheza, na wewe ukajaribu kuwasimamisha na kuwaambia wanunue bidhaa au huduma unazotoa. Unahisi watu hawa watakuchukuliaje? Wataacha kucheza, watie mikono mifukoni na kutoa pesa kununua bidhaa zako, au watakasirika na kukuona mzushi? Na ndio hivyo hivyo wanavyotuona tukitangaza bidhaa au huduma zetu kwenye mitandao ya Facebook na Instagram. Sasa kama hutakiwi kuuza bidhaa au huduma yoyote kwenye mitandao hiyo, utatengeneza pesa vipi? Swali zuri na jibu lake ni rahisi. Badala ya kutangaza bidhaa au huduma kwenye mitandao hiyo, waondoe huko na wapeleke katika kijiwe chako. Kijiwe ambacho kitakurahisishia wewe kujenga uaminifu kwao na kuandaa kuwa tayari kununua bidhaa au huduma unayotoa. Kijiwe hicho kinaweza kuwa barua pepe, yani email, video kama hii, WhatsApp, simu yako wakakupigia, tovuti ya e-commerce na kadhalika. Lakini kabla hujakimbilia kuwauzia chochote, hakikisha kijiwe chako kina sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, kipo pale kwa nia safi ya kutatua matatizo ya wateja wako na sio tu kwa ajili ya wewe kutengeneza pesa. Sifa ya pili, kipo pale kwa ajili ya kuwaongoza na kuwaonyesha njia za kutatua matatizo walionayo au namna ya kupata wanachokihitaji. Na sifa ya tatu, kipo pale kujibu maswali yoyote watakayokuwa nayo kuhusiana na matatizo waliokuwa nayo. Jukwaa lako likishakuwa na sifa hizo, basi itakuwa rahisi kwako kuaminiwa na kuuza bidhaa au huduma yoyote kwao halitokuwa ni jambo zito. Unawatoa katika mtandao wa Facebook na Instagram na unawapeleka katika kijiwe chako ambacho unatumia kijiwe hicho kujenga uaminifu, na baada ya kujenga uaminifu unakuwa tayari kuwauzia bidhaa zako au huduma unayotoa, na hapo ndipo unapotengeneza pesa. Kwa hivyo huuzi katika mtandao wa Facebook au Instagram, unauza ndani ya kijiwe chako. Sasa utawatoaje watu walioshughulishwa na umbea ulioko Facebook na Instagram na kuwapeleka katika jukwaa lako? Unafanya hivyo kwa kutumia chambo au kwa jina jingine tunaita smaku. Kama mvuvi anavyotumia chambo kuwanasa samaki, na wewe utatumia chambo kuwanasa wateja wako watarajiwa. Lakini kabla hujatumia chambo, elewa kwanza wateja wako ni nani na wana matatizo gani yenye kuwakereketa na unavyoweza kuwasaidia kutatua matatizo hayo. Mfano, tuseme walengwa wako ni watu wazima kati ya miaka 35 hadi 55 wenye kufanya kazi maofisini, na tatizo linalowakereketa ni kuwa wana vitambi wanazoshindwa kuziondoa, hawana muda wa kufanya mazoezi. Na unaweza ukatengeneza chambo au smaku ambayo ikawa ni makala bure inawafundisha jinsi ya kuondoa kilo 3 za kitambi ndani ya siku 7 bila ya kufanya mazoezi. Na utatuzi wa matatizo yao ni dawa za asili za kuwasaidia kupunguza manyama ya uzembe. Baada ya kuelewa walengwa wako na matatizo yao, unaweza kutengeneza tangazo lenye kichwa cha habari, makala bure, jinsi ya kuondoa kilo 3 za kitambi ndani ya siku 7 bila ya kufanya mazoezi, na kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kuwalenga watu wako wahusika na kuwakaribisha katika jukwaa lako kupata makala ile. Mfano mzuri wa haya ninayozungumzia ni hii video. Inawezekana umeona tangazo letu kupitia mtandao wa Facebook au Instagram, na tangazo lenyewe ndio chambo au smaku ambayo nilikuwa naiongelea, na kama ulivyoona tulikuwa tunatangazia darasa bure linalofundisha jinsi ya kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kunasa wateja, na ukapelekwa katika kurasa ya kujisajili katika kuingia darasa hilo. Baada ya kuingia darasa hilo, ndo sasa hivi unaona hii video. Na kama utavutiwa na mafunzo haya na ofa ambayo nitakayokupa mwisho wa video hii, hivyo ndo tunavyotengeneza pesa. Na wewe vile vile unaweza ukafanya kitu kama hicho, ukawatoa wateja wako katika mtandao wa Facebook na Instagram kwa kuweka tangazo la chambo au smaku yako na ukawapeleka katika kijiwe chako, na tutatumia WhatsApp kama mfano. Kwa hivyo ukawakaribisha katika mtandao wa WhatsApp na ukatumia mtandao huo kujenga uaminifu, unawaelimisha, unajibu maswali yao, na mwisho wa siku baada ya kujenga ule uaminifu una promote bidhaa au huduma unayotoa, na hivyo ndivyo unavyotengeneza pesa.
Formula hii hii ndiyo iliyoniwezesha mimi kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kuingiza hadi shilingi 945,000 kwa siku nikiwa nimelala kitandani. Baada ya kuwekea chambo au smaku wateja wangu watarajiwa katika mtandao wa Facebook na Instagram, wamebofya na kupelekwa katika maskani yangu na kuonyeshwa video kama hii unayoangalia sasa hivi. Baada ya video kuisha, wapo walionunua papo hapo na wengine kununua baada ya siku chache, wiki na hata miezi. Kwa vile wengi wao bado wapo katika maskani yangu na watakuwepo kwa muda mrefu, ninaendelea kujenga uaminifu kwao kwa kuwaelimisha na kujibu maswali yao kupitia email na group letu la WhatsApp. Na wewe unaweza sasa hivi ukafuata formula hiyo hiyo na kuona matunda katika mitandao hiyo. Na kama nilivyosema mwanzo, haijalishi upo katika biashara gani. Kama wateja wako watarajiwa wanatumia mtandao wa Facebook na Instagram, na kama wewe unayo suluhisho matatizo yao, basi ukitumia formula hii utaweza kunasa wateja. Weka tangazo la chambo au smaku yako, wapeleke katika maskani yako, tumia maskani yako kujenga uaminifu wako kwao kwa kuwaelimisha, na wape ofa wasioweza kuikataa. Endelea kujenga uaminifu kwao na endelea kuwapa ofa za kufaa mtu. Kama utapenda nikushike mkono na nikusaidie kufanya hivyo kwa ufanisi na kuonyeshwa hatua kwa hatua njia nilizotumia kutengeneza shilingi 945,000 kwa siku, basi nina habari nzuri sana. Nimekuandalia kozi maalum iitwayo Facebook Insta Course yenye kukuonyesha kiundani namna ya kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kunasa wateja. Kozi hii haikuandaliwa uelewe tu namna ya kuweka matangazo katika mitandao hiyo, bali namna unavyoweza kupata mafanikio makubwa kutokana na matangazo yako. Utajifunza yafuatayo ndani ya kozi hii: vifaa unavyohitaji kuwa navyo kuweza kutangaza Facebook na Instagram, jinsi ya kutengeneza kurasa ya biashara ya Facebook na Instagram, saikolojia ya watu wanaotumia mtandao wa Facebook na Instagram, mambo manne ya lazima kufahamu kabla ya kutangaza Facebook na Instagram, jinsi ya kutumia Facebook na Instagram kuwalenga wateja wenye hamu ya kununua bidhaa au huduma unayotoa, jinsi ya kubandika tangazo Facebook na Instagram, jinsi ya kuandika tangazo lenye mvuto, jinsi ya kutengeneza picha za matangazo yenye mvuto, kwa nini kutangaza kwenye magrupu ya Facebook ni kosa kubwa na mbadala wake ufanye nini, jinsi ya kutathmini tangazo lako na kujua kama litakuletea faida au hasara kabla ya kupoteza pesa nyingi, LVC ni nini na kwa nini ni jambo muhimu kuliko jambo lolote katika mafanikio ya biashara yako, na mengine mengi. Kozi yenyewe itakuwa kwa njia ya video kwenye mtandao wetu na utapewa username na password kwa ajili ya kuingia darasani muda wowote. Wacha nikuonyeshe. Kwa hivyo baada ya kujisajili katika course hii ya Facebook Insta Course, utapewa username na password, na baada ya kuingia ndani ya darasa utaona kitu kama hichi. Kwa hivyo hapa kama unavyoona, kichwa cha habari Facebook Insta Course na kuna maelezo mafupi ya course. Kwa hivyo kama hapa unavyoona kuna video hapa, unaweza ukaplay ukaona maelezo mafupi ya course hii. Ndani ya course hii utajifunza nini na faida ya course hii na vitu vya namna hivyo. Ikisha huku chini kama unavyoona ndizo topics ambazo utajifunza katika hii course. Kwa hivyo kuna utangulizi, jinsi ya kutengeneza kurasa ya Facebook na Instagram, kurasa ya biashara, saikolojia ya watu wanaotumia Facebook na Instagram, mambo manne ya lazima ya kufahamu kabla ya kufanya matangazo ya Facebook na Instagram, jinsi ya kubandika tangazo Facebook na Instagram, jinsi ya kupima mafanikio ya matangazo yako na hitimisho. Kama unavyoona hapa kuna tuseme topic 7, lakini kila topic vile vile ndani yake ukiingia, kwa mfano katika utangulizi kuna vipengele vyake, kuna subtopics ndani yake. Kwa hivyo video ni zaidi ya 7, sio 7 peke yake, kuna vipengele tofauti tofauti. Kwa mfano katika utangulizi, kwa nini Facebook na Instagram, biashara nzuri ya kutangaza katika mtandao wa Facebook na Instagram, na vifaa unavyohitaji kuweza kutangaza Facebook na Instagram. Kwa hivyo kiufupi hiyo ndiyo course, na tunategemea kuwa tuna update hii course mara kwa mara Kwa vile mtandao wa Facebook na Instagram inakuwa inabadilika kila baada ya muda mfupi, na sisi tutakuwa tuna update na haitokucost pesa yoyote kwa ajili ya kufanya hivyo. Najua hadi sasa unaweza ukawa unajiuliza itakugharimu shilingi ngapi kupata hiyo course. Kama tutaamua kuuza hii course kama bei za course nyingine tulizowahi kuuza, basi bei yake itakuwa dola 97 ambayo ni shilingi 218,000, ambayo si bei mbaya ukizingatia thamani ya mafunzo utakayopata humo ndani. Ila kwa vile kuna uwezekano mkubwa wewe hukuwahi kununua chochote kutoka kwetu na hunifahamu, nataka nikukaribishe katika ulimwengu wetu kwa kukupa ofa ambayo itakuwa ni ngumu kuikataa. Badala ya kukuuzia kozi hii kwa shilingi 218,000, tutakupa fursa ya kununua kozi hii kwa nusu ya bei, yaani 110,000. Ila kama utafanya malipo leo leo, nitafanya kitu ambacho sijawahi kufanya na kukupa kozi hii kwa punguzo la asilimia 70 na kukufanya ulipe shilingi 55,000 tu. Na ukifanya hivyo leo leo, nitafanya wazimu mwingine wa kukupa access ya darasa hili milele. Ndiyo, ukishalipa mara moja utaweza kuingia kusoma kozi yako siku yoyote, muda wowote, milele. Na kama tutafanya maboresho yote katika kozi hii, na tunategemea kufanya hivyo mara kwa mara kama nilivyokuambia sasa hivi, haitokugharimu pesa yoyote. Na si hivyo tu, ukifanya malipo leo leo tutakupatia na bonus zifuatazo: ushauri wa simu bure ya nusu saa kutoka kwangu ambayo thamani yake ni dola 50. Na katika ushauri huo utanielezea unafanya biashara gani na unakumbana na matatizo gani, na utaniambia malengo yako ni nini katika biashara, na nitajaribu kukushauri hatua unazoweza kuchukua kufikia malengo yako. Na bonus ya pili ambayo utapata ni kuingizwa katika group la WhatsApp la Facebook Instacourse kwa muda wa mwezi mzima bure kabisa kwa ajili ya support kutoka kwangu na wajasiriamali wengine. Ndani ya hii group tutakuwa tunakupa support kwa vile unapitia course na ukawa unajaribu kufanya mazoezi yaliyokuwemo ndani ile course. Unaweza ukapost mazoezi yako mule ndani na ukapost labda matangazo ulioandaa, tukakusaidia kukurekebisha ili tukakusaidia vile vile kuboresha yale matangazo. Kama utaendelea kubaki miezi mingine ya ziada, basi itakugharimu pesa ndogo tu ya shilingi 10,000. Na kwa vile tunaamini kuwa kozi hii itakusaidia kukupa mafanikio na tunajali mafanikio yako kuliko pesa zako, tutafanya kitu cha ziada ambacho wajasiriamali wachache wanathubutu kukifanya, na kitu chenyewe ni kukupa guarantee. Pitia kozi hii ndani ya siku 7. Kama hujaridhika na yaliyokuwemo, tupigie simu namba 0679 536 2927 au tuma email kwenda support@onlineprofits.co.tz kudai pesa zako. Bila ya kukuhoji tutakurejeshea pesa zako. Na hebu tusikilize baadhi ya wanafunzi wangu waliofaidika na kozi hii na vile vile waliofaidika na ufundishaji wangu. Huyu hapa ni Musa Zagaza na ana haya ya kusema: kwa kweli uwanja wa online marketing nilikuwa kilaza hadi nilipojiunga na kozi ya Smaku inayotolewa na Dr. Said wa Online Profit. Nikajikuta naongeza wateja na mauzo ya bidhaa zangu za udongo wa tiba na sabuni tiba. Hali hii ikanifanya nimpende na kumwamini zaidi Dr. Said, na ndio sababu siku sita kujiunga na Facebook Instagram course ambayo inaendelea kuiweka pazuri biashara yangu hasa katika kipindi hiki kigumu. Darasa la Online Profits plus Dr. Said zimeniongezea confidence ya kukuza team network zaidi ya nilivyokuwa nayo miezi miwili nyuma. Bado sijafikia my dream target, lakini nyota ya matumaini imeanza kuonekana sasa. Napata simu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania kuhusu Oriflame Network Marketing Business. Allah akujalie khair zaidi. Huyu ni Mr. Omar Makame. Na Zibela ana haya ya kusema: nimejifunza jinsi ya kusimama mwenyewe na kujiamini kuwa naweza kufanya jambo mwenyewe. Pili, nimejifunza kuweka matangazo yangu ya aina ya pekee tofauti na wengine. Kiukweli my dear, I'm really getting new things every day. Na huyu ni Adam anasema, habari dokta, nashukuru sana kwa kuendelea kunijali na kuwa hand in hand na mimi. Mie pia ni mmoja Watu ambao walikuwa wanafanya makosa sana kwenye kuandaa na kutangaza matangazo yangu kwenye hii mitandao ya kijamii, ila kwa sasa nimejaribu kufuata kila unachonishauri wewe na naona mabadiliko kwa namna moja au nyingine. Kupitia elimu nayoipata na ushauri mbalimbali, nimeona baadhi ya matunda, ikiwa moja ni kujibrand na differentiation, kiasi ambacho nimeona hili likifanya kazi kwa sasa since I change my logo and be unique. Ni mimi mwenye kusaka mafanikio, Adam. Kwa kukumbusha vitu unavyopata ukifanya malipo sasa hivi ni course ya Facebook Insta Course ambayo utapata access ya hiyo course milele. Labda website yetu ifungwe isiwepo hewani tena, lakini as long as tovuti yetu ya Online Profits itakuwa hewani, utapata access ya course hii ya Facebook Insta Course. Kitu cha pili, bonus ambayo ni ushauri wa bure, thamani yake ni 112,000, na bonus ya pili ni private group ya WhatsApp ambayo unapata access ya mwezi mmoja ambayo thamani yake ni 50,000. Na tunasema hivyo kwa sababu vitu ambavyo utavyojifunza ndani ya hii group si ni vitu vikubwa sana, vitu ambavyo tunaweza tukawachaji watu 50,000 kila mwezi. Kwa hivyo jumla ya thamani ya course hii ni 380,000, na kwa hivyo badala ya kulipa 380,000 ukifanya malipo leo au sasa hivi itakugharimu shilingi 55,000 tu. Kwa hivyo kufanya hayo malipo, bonyeza kitufe hichi chekundu kama unachokiona hapa. Chini ya video hii utakuta kitufe chekundu namna hii ambayo imeandikwa bofya hapa kuweka oda yako. Bofya kitufe hicho, ikisha utapelekwa katika kurasa ya kuweka oda. Kama unavyoona kurasa yenyewe ipo namna hii ambayo imeandikwa weka oda ya Facebook Insta Calls kwa kujaza form hapo chini. Kwa hivyo pembeni hapa utakuta form ambayo utajaza, utaandika jina kamili, barua pepe, namba yako ya simu, anwani na vile vile utachagua mfumo wa malipo kama utalipa kwa njia ya simu au kwa njia ya PayPal. Kama ni kwa njia ya simu utachagua aidha utalipa kwa Tigo Pesa au M-Pesa. Kwa hivyo kama utalipa Tigo Pesa, namba kama unavyoona hii hapa ya Tigo Pesa, utatuma 55,000. Kwa hivyo fata maelekezo yaliyoandikwa hapa, tafadhali tuma 55,000 kwenda namba hii hapa, au M-Pesa kama unavyoona utatuma kwa namba hii hapa ya M-Pesa. Baada ya kutuma hizo pesa, bofya hapa tuma oda. Muhimu sana usisahau kubofya hapa tuma oda ili tupokee ile form tujue kuwa umetuma pesa, na tupe hadi masaa 24 kwa ajili ya kuhakiki malipo yako, na ndani ya masaa 24 au baada ya masaa 24 siku ya pili yake utapewa username na password na link ya kuenda kuanza kupata mafunzo ya hiyo course mara moja. Kwa hivyo bofya kitufe cha chini na ujipatie kozi yako ya Facebook Insta Course kabla ya ofa na bonus nilizozitaja zikakuponyoka. Mimi ni Dr. Said Said na nimefurahi sana kukufahamu. Tutaonana darasani. Peace.